Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na ZARI the Boss Lady. ZARI bwana ameamua kujibishana hapa na mashabiki hapa. Kuna huyu shabiki bwana ambaye amekuja kwa Juma Lokole baada ya ZARI the Boss Lady bwana kuwa amezungumza kwamba GIGY Money bwana alilala kwenye sofa kwa Lady na alikaa airport kwa takriban masaa 5. Hajui nani anakuja kumpokea, yani yuko pale tu anashangaa shangaa masaa 5. Yuko airport London. Na baada ya pale Lady akaja akamchukua akampeleka kwake na akawa amemlaza kwenye sofa. Sasa Juma Lokole akabidi amfuate GIGY Money na kumuuliza GIGY Money, vipi, are you okay in London my friend? Lakini GIGY Money hakumjibu. Juma Lokole akaja akasema, he jamani, nimeshtuka. Anasema nikaona bora niende nikamuuliza kwanza ndugu yangu. Sasa kuna ushabiki ambaye alikuja na kusema kwamba leo ndo nimejua kuwa ZARI ni mshamba. Masaa 5 kukaa airport anaona ni mengi sana, wakati watu wanakaa masaa 10 na hawalalamiki. Aache ushamba. Safari za Ethiopia kama hutakaa Addis Ababa masaa zaidi ya 5. Anasema hiyo ni kawaida sana ise. Kwa sababu kwamba kwa hiyo masaa 5 ni kidogo jamani. Aka raha ya kwenda sehemu ufike ukutane na mwenyeji wako uondoke tena, unakaa airport masaa kama umepotea bwana. Yakaja akasema wewe ulifanya transit GIGY Money alifika mji kwamba wewe ulifanya transit GIGY Money alifika mji anaoenda, jua kutofautisha. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba kungoja ni kule kule, iwe transit au umefika. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba wewe ndo mshamba, tena ni mshamba, mshamba kabisa. Do you know 5 hours at airport? Anasema kwamba wakati tayari umeshafika, at least transit utavumilia. Unasema kitu ambacho hata robo kwanza wenye kumpokea ndio wenge. Anasema kwamba wangemgoja pale na sio mgeni anangoja mwenyeji. Anasema kwamba lakini pia kumbuka hiyo ni kazi, ameenda kikazi, kumbuka hilo. Yeye akaja akasema kwamba kaka anasubiria kwamba kaka kusubiria kupokelewa. Kwa sababu kwamba ndo masaa mengi hivyo. Unaweza kukaa 5 hours kama ni unasubiri au una change, kwamba unaweza kukaa 5 hours kama ni unasubiri au una change flight. GIGY Money yeye kakaa 5 hours akisubiria mwenyeji wake. Yakaja akasema ndugu aliyekaa Katari siku nzima je? Anasema kwamba hiyo ni kawaida. Hiyo ni kawaida. Unaona bwana kwamba unaweza ukafika na ukakuta wageni au wenyeji wako hawajafika pale, inategemeana. ZARI the Boss Lady akaja akamwambia huyu kwamba kahaba wa washamba ndo wewe. Anasema hata ukuelewa vizuri. Alifika pale na akakaa kuwasubiria kusubiria mwenyeji wake, amepakiwa pale kwa 5 hours. Anasema kwamba na sio not traveling time. Tumia Google Translation sasa kama hukunielewa. Huyo ni ZARI the Boss Lady amekuja na kumjibu huyu kwa kusema kwamba leo ndo amejua ZARI ni mshamba kwa sababu kukaa mtu masaa 5 ya poti ni kawaida. So ZARI anamwambia kwamba sio kawaida kwa sababu yeye sio kwamba alikuwa anasubiria kuchange ndege wala nini, lakini yeye alifika na akapakiwa pale kwa takriban masaa 5 akisubiria wenyeji wake. Kwa sababu kwamba ZARI maliza yeye kabisa, Crown Justice. Akaja akasema kwamba so kwa jibu hilo la ZARI the Boss Lady nimependa. Kwa sababu kwamba wewe naye zwazo kweli kweli, wewe wa wapi wewe? Ukae airport masaa 5 unaona ni sawa? Hujawahi kupanda hata ndege yenyewe. Airport yenyewe unaisikia tu chefu. So huyu hapa naona ameanza kumvaa kweli kweli. Kwa sababu kwamba wewe ndo mshamba. Anasema kwamba mtu umeshafika alafu mtu akuweke masaa 5. Anasema hiyo ni ngumu sana. Jua kutofautisha kati ya mtu kubadilisha ndege na mtu kufika. Anasema ujinga tu ndo umekujaa kichwani. Mwingine pia akaja akasema ushamba ndio unakumaliza wewe. Sasa ukipanda ndege mbili lazima utakaa zaidi kusubiri ndege iliyoandikiwa kwa tiketi. Anasema kwamba mbona mimi nilifika Katari saa 4 usiku nikaondoka kesho yake saa 8 na sikulalamika, juu hiyo ndio ndege yangu ilikuwa booked. Sasa wewe unaleta stori za jana hapa. Anasema kwamba aibu juu yako. Kama hujui mambo uliza.
Mwingine pia akaja akasema Zari Boss Lady let her be, hajui utaratibu wa ndege, ndo maana in fact watu wanatumia Ethiopian Air ni mashagarabagara. Anasemaje huyu? Anasema kwamba in fact watu wanatumia Ethiopian Air ni mashagara Saudi. Do. Pia akaja akasema kwamba hiyo ni arrival na sio kuconnect ndege. Nani anafika kwa final destination na kusubiria masaa 5 mwenyeji wake aje kumchukua? Pia akaja akasema kwamba well exactly, anasema kwamba ulichukua muda mrefu sana kusubiria ndege kwa sababu ulitaka cheap flight. Laugh out loudly. Anasema kwamba you take your flights baby. Anasema kwamba we know and understand all that. Stop hating people. Mwingine pia akaja akasema kwamba acha kuhate people ambao ni better than you. Watu wanachukua flights za bei rahisi. Hilo ndo tatizo. Mtu akikuzidi tulia. So hii hapa anasema pia kukaa sana kituoni kusubiria ndege, maana yake unakuta umechukua ndege ya bei cheap cheap. Unaona bwana. Pia akaja akasema kwamba Zari nawe ni mshamba bwana, unajibu kila kitu. Kwa sababu kwamba umeelewa, lakini alichokisema Zari Boss Lady sio kukaa transit kusubiria ndege. GIGY Money alishafika airport anasubiria mtu wa kumpokea. Comment tu bila kwamba ili uonekane ushasafiri. Akaja akasema Zari achana na huyu kenge huyo. Akaja akasema kwamba unatukana Zari unatukana sana Watanzania. Kimeniuma leo. Ndio maana wajibu wanakushobokea wote hawana akili. Okay. Kwa sababu kwamba si ndio hapo sasa hajielewi huyo, na transit unakuwa ushajiandaa kisaikolojia, sio kufika mji unaoenda na uchovu wote. Anasema kwamba alafu ukae masaa 5 na kama huna kadi inayosoma vizuri utashangaa kwamba utasha maana unaweza usinunue hata chakula. Okay, sawa. Huyu hapa anasema kwamba ukiona kadi ambayo haisome vizuri unaweza kukaa muda wote hata bila kununua chakula.